Hallelujah.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Simama, yanapigana vita, iwe ni usiku, iwe ni mchana, majeshi ya kimbingu yanapigana vita.
Ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele.
Usiogope.
Mungu wetu mwenye
Hakuna kama wewe, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu. Nani kama wewe, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu. Hakuna, hakuna kama wewe, nani kama wewe Bwana, lazimisha Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu. Hakuna, hakuna kama wewe, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Ninawaalika watazamaji wote, yamkini umekuwa mfuatiliaji mzuri wa ibada njema zinazoendelea kwenye mtandao. Tunakaribisha siku moja ufike kwa kadi ambavyo nimekuelekeza. Tuko opposite na viwanja vya Tanganyika Packers. Utasogea mbele kidogo baada ya kushuka kituo cha basi, utarudi upande wako, kama unarudi barabara ya Mikocheni kidogo, upande wako wa kulia, utavuka upande wa pili, upande wako wa kulia utaona kuna jengo limeandikwa Andrew Rossi. Hapa ndipo tunapopatikana. Siku za ibada ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 10, Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi, na Jumapili tuna kongamano la maombi ambayo tumelianza kila siku ya Jumapili. Kongamano la maombi itakuwa likianza siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kamili. Tunakaribisha sana, karibu sana, tuendelee kujifunza neno la Mungu na kufunguliwa katika vifungo mbalimbali yamkini ambavyo vimefunga maisha yako. Yesu akubariki sana. Asante mtazamaji kwa ratiba hiyo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ratiba zinazoendelea mahali hapa. Neno tunalosimama nalo wakati sasa, tutasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo ile sura 14 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana sema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mwanzo 14:20. Neno linasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mwanzo 22:17 pia. Mwanzo ile sura 22 mstari wa 17. Mwanzo 22:17 nasema hivi: katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tutasimama nalo linasema namna ya kumpiga adui katika ulimwengu wa roho wa giza. Anasema wakati huo Abraham akiwa anaitwa Abraham kabla ya kuitwa Ibrahimu, alikuwa anapita kwenye changamoto nyingi sana. Kwa nini anamwambia nitawatia adui zako mikononi mwako? Yaani kwa lugha nyingine, kwa maombi uliyo nayo au kwa maombi utaendelea kuomba, nitawatia adui zako mikononi mwako. Yaani kwa lugha nyingine, anaposema watakuwa mikononi mwako, watapigwa na Bwana, watapigwa na ufalme wao, watapigwa na madhabahu zao. Ndio maana anasema kwamba nitawatia adui zako mikononi mwako. Amen. Kwa lugha nyingine, mwombe Bwana Yesu aweze kukuonyesha maadui ulio nao wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Utajua namna ya kumhudumia, yani kwa kumpiga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anayeomba siku zote mwenye nguvu na Mtakatifu, jambo la kwanza, akiwa anaomba huwa anajua nyakati zake. Jambo la kwanza, anajua nyakati zake, mwombaji huyu aliyetakaswa na damu Yesu. Amen. Sikia, huwezi kumpiga adui kama hujui anatokea upande upi. Huwezi kupiga pepo kama Roho kama hujui zinatokea kwenye eneo lipi. Sikia, ni sawa na askari anajua kabisa kwamba wakati wa vita, lakini hajui aelekeze mashambulizi yake wapi. Lazima kuna vyombo atakavyovitumia vya kisasa, yamkini wataangalia maadui wanapotokea mashariki, wanapokea mashariki, magharibi, pande kumi za nchi, wataangalia, watamulika, wataangalia kwa satellite yao, wataangalia kwa vyombo vyao vya kisasa ili waweze kujua kwamba adui anatokea wapi. Vivyo hivyo katika maombi yako lazima ujue adui anatokea wapi. Sasa kwa nini Abraham anaambiwa maadui wote nitawaweka mikononi mwako nao utawapiga, utawapiga? Sikia, kwa sababu tayari Mungu alishampa direction ya kujua kwamba adui anatoka upande upi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua unapomshughulikia adui, unaposhughulikia vita ya uadui kati yako na ufalme wa giza, yakini mchawi, pepo, majini, shirikina, roho za uganga, roho za mashambulizi kwa njia moja au nyingine, anasema lazima ujue adui anatoka wapi. Anasema baada ya hayo Abrahamu akaona adui zake wameanza kupigwa, imani yake ikaongezeka. Amen. Unapobarikiwa katika maisha yako, imani yako inaongezeka, si ndio? Ukifanyiwa jambo jema na Yesu, imani yako inafanya nini? Inaongezeka. Mapito yako, hata kama ulikuwa unapita nyakati ngumu, yaani kuna vitu ambavyo utaona kabisa huyu ni Mungu atafanya hata kwenye nyakati ngumu. Usiogope kelele za wapiganaji wanakuja kupigana na wewe. Amen. Usiogope silaha za adui zinazotumwa kuja kupigana na wewe, ila uwe na ujasiri na ushujaa na kuvaa utayari. Usiogope kelele za risasi, usiogope kelele zao, usiogope mitambo ya ulimwengu wa roho walionayo, kwa sababu tuna mitambo ya kisasa ya kimbingu tulionayo, ambayo tukiselect moja kwa moja linaenda moja kwa moja, bomu la kimbingu linampiga adui yako mahali popote alipo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani toka kuumbwa kwa mbingu na nchi hajawahi kushinda. Amen. Ila watu wanamruhusu shetani ashinde kwenye maisha yao kwa sababu wanakata tamaa. Silaha ya adui ya kwanza, silaha ya adui ya kwanza anatia hofu. Silaha ya kwanza ya adui hutia moyo hofu. Hofu ni mlango mkubwa sana wa mapepo, ni mlango mkubwa sana wa shetani, hofu. Amen. Silaha ya pili, woga. Anatia woga, unakuwa na woga usiokuwa kawaida, unaogopa kweli. Silaha ya tatu, kelele nyingi utazisikia nje. Kuna watu watakwambia, unajua kwa mtu alifanya hivi bwana, utashindwa, huwezi. Ili mradi kwamba shetani au adui apite ndani yako, aitese nafsi yako. Akishafanikiwa kwenye hizi silaha tatu, amemmaliza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, watu nimesema wengi sana wanashindwa kwa sababu hawana imani itendayo kazi. Hata kwenye magumu Yesu yupo. Hata kwenye mapito Yesu yupo. Hata kwenye changamoto hajalala usingizi. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu anasema, unaweza ukaona namna ambavyo Robert anazungumza katika eneo. Anazungumza kwamba katika Zaburi ya 121, Zaburi ya 121, hebu tafadhali naomba tusome, nasikia naomba tu tusome hata kama haikuwepo sasa, naona Robert ananipa mwongozo wa kusoma Zaburi hii. Zaburi ya 121, hebu tusome kwa pamoja. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Neno linasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari wa 8 tumalizie tu pale. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Anasema msaada wangu u katika nani? Bwana aliyezifanya mbingu na nini? Hata uacha mguu wako afanye nini? Hata sinzia afanyaye, afanyaje? Akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yesu hata lala usingizi wala hata sinzia. Amen. Anakesha usiku na mchana akiwaangalia watakatifu wake, akiliangalia kanisa, akiangalia watoto wako, akiangalia kila kitu, hata sinzia. Yeye aliye mlinzi wa Israeli anasema hata sinzia kamwe, mabaya hayatakupata. Watu 1000 watajipanga kwa ajili yako, lakini wataangushwa na majeshi ya kimbingu. Wanakaa kwenye vikao vyao vya wachawi, wanajadili maisha yako, wanatengeneza roho ya uadui, wanatuma na mapepo, wanatoa na sadaka kwenye madhabahu yao eti kwamba ufe. Wanakutana na majeshi ya kimbingu yamevaa makobati, wanaambiwa mnaenda wapi? Hivi mnaenda wapi nyinyi? Wanauliza, si tulitoa sadaka, lakini si tulitolea sadaka miungu yetu, mbona Mungu wetu hajatusikia? Wanabaki Ikabodi, utukufu wao wa kipepo umeondoka, utukufu wa Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti umesimama mbele yako, na nyuma yako kuna majeshi yamesimama yanapigana vita, iwe ni usiku iwe ni mchana, majeshi ya kimbingu yanapigana vita. Usiogope kelele za maadui. Don't fright. Kamwe. Hata kama wakwambia utakufa kesho, mwambie sitakufa. Neno limesema sitakufa, bali nitafanya nini? Niasimulie matendo ya nini? Warushie hiyo mauti wao wenyewe. Sio mimi nasema, neno nasema katika Zaburi ya 35, teta nao wanateta nami, pigana nao wanapigana nami. Akasema uharibifu na ufanye nini? Na umpate kwa nini? Kwa ghafla. Shimo alilolichimba lifanye nini? Adumbukie, na waovu waliofichwa mnase yeye na ufalme wake.
Sema leo Baba tufunguliwe.
Haleluya. Naomba nikutie moyo nikwambie kwamba yaani kuna wakati mwingine nyanyua mabega tu kwa sababu Yesu yupo. Afya yako itaongezeka, kipato kitaongezeka. Walisema utakufa, watakuona unadunda. Walikupeleka kwenye baraza la uchawi na mizimu, waliona kesho mzima unatembea, wanasema jamani, si tulimwekea roho ya mauti, mbona haumwi tena? Hasinzii wala halali. Yeye ni mlinzi wa Israeli anayekesha kwa ajili ya kesha lako, anayekesha unapokuwa umelala, anayekesha watoto wakiwa shuleni, anakesha kwa ajili ya watoto wako, anakesha kwa ajili ya ndoa yako iliyopo na ijayo, anakesha kwa ajili ya kazi yako, anakesha kwa ajili ya uzao wako na biashara na afya yako na roho yako. Robo Saka amesema hutapigwa na jua wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Yeye akulindaye aliye mlinzi wa Israeli hataacha mguu wako usogeze. Sikia nikwambie, hii ni ahadi ya Bwana, usiogope. Hii ahadi ya Bwana, usiogope. Hakuna kuogopa majeshi ya Bwana. Hapa ni fire, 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 fire mpaka kieleweke. Wataisoma.
Kila mmoja amebandika plate namba yake. Haleluya! Wawakutani na bali Yesu wala aka Yesu, wanakutana na Yesu wa Nazareti aliye hai, tena tunaongezea aliyefufuka kutoka kwa wafu baada ya siku 3, Utatu Takatifu.
Semeni Baba leo, sema Baba tufungulie.
Akili wapi? Yesu wapi? Na fedha wapi? Na mbinguni tunakwenda. Kora boshanda liana saka. Maadui zako lazima wapigwe, ili kesho amjue Yesu wako. Lazima wapigwe, ili kesho akikuona waseme hivi ndio yeye. Oh, wengine watasema jamani, sio yeye. Wakikutana face waona kama yeye, ni mimi ndio. Wakiona umebarikiwa, wakiona mambo yako super, adui zako watakuja kupiga magoti mbele yako, watakuja watapiga magoti, waliokutesa kwa miaka mingi. Saa ya mateso ina mwisho, saa ya mateso ina mwisho. Jaribu litakupata. Saa ya mateso ina mwisho kwa wateule wa Bwana.
Imekwisha.
Hujaumbwa uteseke. Jambo jingine, watangazie maadui zako, natoka Misri kwenda Kanaani. Sema naenda Kanaani. Sema naenda Kanaani. Hata kama Farao yupo, hata kama amenikataza, iko damu ya Yesu. Farao lazima achie. Ninachojua naelekea Kanaani.
Lazima niende Kanaani kwa Baba.
Haleluya. Haleluya. Kwenye nchi yenye asali na nini?
Baba,
Kwa nini leo nateseka?
Nafuta. Nakataa umaskini.
Yes, Lord. Haleluya. Futa, kataa umasikini, magonjwa, vifo kabla ya wakati. Futa kwa damu ya Yesu. Maneno aliyokunenea maadui lazima yafutike kwa damu ya Yesu. Walioyanena lazima yafutike. Walisema utakufa, utakufa kwa jina la Yesu. Walipanda na magonjwa yameshaondolewa msalabani. Walisema utaolewa, watashangaa unafunga ndoa. Walisema utabeba watoto, tena utabeba mapacha. Koraboseke kwa jina la Yesu. Walikuua, watashangaa unafufuka. Walisema utafanikiwa, watashangaa na biashara na mtaji. Oh, in the name of the Jesus. Waliokombolewa na Bwana na waseme haleluya. Waliokombolewa na Bwana waseme haleluya. Vita si yetu, vita ni ya nani? Atatupigania nasi tutanyamaza kimya.
Napiga.
Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Wala mauti, wala ufukara, wala uchawi, wala uganga. Waambie bye bye. Tangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Ukitembea na vita utakuwa na vita kweli. Ukitembea unajua ninajaribiwa, unajua napita kwenye, nani alikuambia unapita miaka yote? Yesu mwenyewe alipita akafufuka. Unajua napita jamani, niombeni na mapito mwenzenu. Ifike tangaza mapito, picha habari yake. Ifike useme mapito kwa heri. Yesu. Ukitokea mlango wa pili, mlango wa kwanza lazima utokee mlango. Kwa nini mlango wa pili haufunguki ukatoka? Hakuna nyumba isiyokuwa na nini? Kuna milango ya kwenda vyumbani, kwenda washroom, kwenda wapi huko? Store. Kwa nyuma kama nyumba kuna milango mingine ya, kuna magari mengine ya milango ya emergency, ndio? Emergency door. Sasa kwa nini huna mlango wa emergency? Akikupiga hapa, wao watakaa upande wa pili, afu unageukia nyuma.
Wale wanajeshi wanajua mbinu za kupigana na adui. Anapopigana sehemu moja, ana njia mbadala kama akizidiwa nguvu. Anaweza katengeneza handaki hapa ambalo atapita chini kwa chini, lakini handaki hilo hilo linakuja kutokea nyuma ya shimo hilo hilo. Wakati huyu anaingia, huyu anamaliza kwa nyuma, anamaliza adui yake. Lazima uwe na emergency door ya kiroho, uwe na mlango wa dharura wa kiroho, ili akitokea upande wa pili, wewe unazama upande mwingine, alafu unamtokea unampiga na gongo la kimbingu, kwisha habari yake. Tuna maarifa ya kiroho. Haleluya! Tangaza, huu ni mwaka wa ushindi kwangu, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuheshimiwa, ni mwaka wa kubeba baraka, ni mwaka wa kubeba watoto mapacha, ni mwaka wa kupata biashara na kupata mtaji mwingine, ni mwaka wa kuinuliwa, kufunga ndoa yako. Riporobosha ndani ya masaka. Mungu atakuinulia watu wapya kwa ajili ya maisha yako, waliobeba destiny yako. Kuna wengine wamebeba maisha yako, wengine ni maadui, lakini kuna wengine ni marafiki wa kiroho, wanatamani kuona unabarikiwa, hawatamani kuona unalia. Maana kuna wengine anatamani aendelee kuona unalia kila wakati. Unajua naumwa hapa, naumwa na hichi. Kuna wengine wamebeba baraka kwa ajili ya maisha yako. Yesu anaenda kuwainua kwa ajili ya maisha yako. Sema nafungua ukurasa mwingine kwa jina la Yesu. Ninafungua ukurasa mwingine leo wa baraka za kiroho na za kimwili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa kupigwa kwake Yesu sina adui yoyote, mimi nimepona kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Lazima kieleweke tu, lazima kieleweke tu, lazima kieleweke tu, lazima kieleweke tu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Wapendwa, kwa nini Yesu anasema hata sinzii wala hatalala yeye aliye mlinzi wa Israeli? Leo hii tukawanyamazisha maadui wote, wanyamaze kimya, tuwafunge midomo, iwe ni wakala anayetuma kuleta shida kwenye maisha yako akanyamaze kimya, anayetuma kutesa maisha yako, anayetaka kukurudisha nyuma akarudi mwenyewe. Uchawi ukadunde, ufalme wao ukadunde, mamlaka yao ikadunde, kila atakachokifanya kikadunde, roho yoyote atakayeipanda ikadunde, magonjwa aliyoyapanda yakadunde, kila anachokifanya kikadunde, kisifanikiwe.
Mwisho.
Kuna wakati tangaza mwisho wako.
Ndiyo Baba.
Ndio maana Yesu anasema hivi, akawaambia wana wa Israeli, hutawaona tena watesi hao, ninawafutilia mbali.
Amina Baba.
Mateso ni mwisho, hutamwona Misri tena, wote watazamisha kwenye bahari ya Shamu, na utakuwa mshindi, na utabarikiwa.
Amen. Amina.
Sasa adui zako wapeleke bahari ya nini? Wamezwe na nini? Na bahari. Tangaza ushindi leo. Tangaza roho ya nini? Watu wengi sana wanamwona shetani kuliko kumwona Yesu.
Kweli Baba, yatusumbue.
Mimi ninaogopa, ninaogopa kweli. Yaani kulikuwa na kelele usiku, kulikuwa na vitu. Usiogope, zipo.
Amina.
Mpambanaji haogopi kelele,
Za watu za adui.
haogopi.
Amina.
Kwa sababu wewe huna gongo la kupiga shetani, huna risasi ya kupiga shetani. Sasa unaogopa nini? Yupo anayepigana vita. Wewe fungua moyo wako, kuwa tayari namna ya kupigana vita, Yesu atakuhudumia.
Ila ukiwa unaogopa, Yesu anakuacha, anasema si unaogopa, beba mizigo yako mwenyewe, pigana mwenyewe, utajua mwenyewe, kila kitu utajua mwenyewe. Yesu.